Naomba sana tuendeleze sana upendo wetu, tuendeleze upendo wetu. Kwa bahati mbaya, sio siri, hatuko vizuri sana sisi Wanambarali. Kiongozi wa nchi alikuja akatuasa kwamba tupatane, tusameheane. Nilikuwa naomba mimi pia nikumbushie kwamba jambo hili ni jema kwa faida yetu sisi wote. Mahala popote penye ugomvi pasipokuwa na mapenzi, shetani anaingia katikati na ndio anakuja kutugawa. Mimi niseme kidogo yangu binafsi, DC alipokuja kiongozi mkuu pale, niliona dalili nyingi ambazo kwa kweli hazikuwa nzuri sana. Sitaki kuongea saizi langu binafsi peke yake, lakini naongea kwa ajili ya sisi wote kwa pamoja. Lakini nilishangaa sisi Wanambarali wote ni ndugu wa majirani wamoja, ndugu zangu wenyewe wa damu yangu kabisa ndio walikuwa wamesimama mstari wa mbele kabisa kunivurugia mimi siku ile. Ingawa baadaye waliona kwamba haikwenda vile walivyotaka, wakaanza kuteleza, wanamsingizia huyu, wanamsingizia yule, wakati wao ndio walikuwa wakifanya fujo hizo. Mmoja wapo ni ndugu yangu, baba yake na mama yangu ni baba mmoja mama mmoja, ndio akatoa hela siku ile kusudi watu wanizomee. Sasa vitu kishatokea kama hivi, ndugu wenyewe kwa wenyewe tunafikia hivi, watu wanaosali makanisa moja, msikiti mmoja, tunafanyiana hivi, naona jambo sio zuri. Kiasi kwa sisi hatupendani, Mungu anazidi kututenganisha zaidi. Tukipendana zaidi, anatuvuta kwa karibu zaidi na kutuneemesha. Unajua tuna neema nyingi. Sasa kwa nini tugombane kwenye neema? Watu wanagombana kwenye njaa, wanang'ang'ana kwenye shida. Sisi tuko kwenye neema tunagombana. Kwa kweli inashangaza. Watakuja watu wengine tofauti kabisa, watakuja kuchukua hizi neema, watakwenda nazo.
Mheshimiwa mbunge ameongea kwa hisia zake, lakini mi naomba nimtie moyo kwamba asikate tamaa. Matatizo duniani yapo, yameumbiwa binadamu, lakini Mwenyezi Mungu yupo nasi na daima atakuwa nawe Mheshimiwa mbunge. Ndugu zangu, sikusudii kusema mengi kwa sababu kilichotuleta hapa ni jambo la heri, jambo la pamoja. Tumefuturu pamoja, tuko hapa Wakristo, Waislamu, umoja wetu ndio ushindi wetu wilaya ya Mbarali. Naomba tuendelee kufanya kazi kwa bidii, lakini yale ambayo yasiyompendeza Mungu naomba kila mmoja ayaache. Yako hivyo kwa Wakristo, yako hivyo kwa Waislamu, kwa sababu hayatupeleki popote. Utayashinda duniani, lakini pia huko mbele ya safari yatakushinda, kwa sababu utakuwa umejiwekea hazina yako ya mambo mabaya. Sasa kila siku maisha ni mafupi, kwa hiyo kila mmoja katika dunia hii ajaribu kujilimbikizia mambo mazuri.
Na katika kukupa nguvu, ujue unapochunga mbuzi, kuna mbuzi wengine ukifungulia wanakimbia haraka kuingia kwenye mazao. Wale wasikuuzi ukakata tamaa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu akupe subira, na pia sisi atuondolee kutofahamu nini kinachotendeka kwa ajili yetu kilichokuwa kizuri, atupe ufahamu wa kufahamu. Na la mwisho, tutalifanyia kazi agizo la Mheshimiwa Rais alilosema kama viongozi wa dini tukae tumuombe Mungu atuondolee hii hali ambayo kwamba iliyokuwa katika jimbo letu la Mbarali.
Sisi Wakristo tunaye kiongozi mkuu ambaye ni Yesu. Alifanya mambo mazuri kweli, na kwenye Biblia yameandikwa hayo. Lakini mwisho wa yote, aliyewatoa funza, aliyewaponya, aliyewapa chakula, mikate, waligeuka kumpiga. Na waimbaji katika ugeni uliokuwepo wilaya ya Mbarali juzi walisema mti wenye matunda hupigwa mawe. Hivyo wewe ukiwa kiongozi kama Yesu, ukiwa kiongozi kama mti wenye matunda, usiogope kupigwa mawe, ila muombe Mungu akupe nguvu.
Na mbunge wa jimbo hili leo hii amezungumza na wananchi na amezungumza la moyoni juu ya hitilafu mbalimbali ambazo zinatokea. Una lipi la kuzungumza juu ya hili?
Kwa kweli mimi kama msimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na kama katibu wa chama, kwa kweli jambo hili Mheshimiwa mbunge anafanya kazi kubwa sana katika jimbo hili.
Kwa utekelezaji wa ilani nadhani anaweza kuwa mfano wa kuigwa sana katika wilaya hii, kwa sababu karibu kila kijiji ametoa mifuko 75 ya simenti, bati 200 kila kijiji na pawatila kila serikali za vijiji kwa vijiji 102, ili lisaidie kwenda kusukuma maendeleo.
Moja katika sababu zinaonyesha kwamba kuna migogoro ndani ya chama na ndio haswa yanayosababisha migogoro ya kuchafuana hili na hili. Mmejipangaje haswa kuhakikisha kwamba jambo hili linatoweka?
Na mipango hii kwenye chama kwa kweli si kama ipo kwenye chama, ipo kwa watu tofauti wako nje na ni chuki binafsi tu, lakini tunaamini kwenye chama tuko wamoja na tumejipanga kiasi cha kutosha kuhakikisha kwamba chama chetu kinapata ushindi mkubwa kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge.
Huyu bwana kaonyesha ni namna gani amekomaa, ni mkomavu. Lakini Mungu ni wa maajabu sana. Haruni, kwa maana ya kwamba mheshimiwa mbunge, nina uhakika kaletwa Mbarali ili kutukomboa na Mbarali. Ushahidi wake unatokana na matendo yake. Wahenga walisema matendo hukidhi haja maridhawa kuliko maneno. Matendo yake kwa Mbarali yanakidhi hali halisi ilivyo. Nadra kukuta mtu kufanya kitu kama hiki, ni historia. Lakini binadamu ameumbwa na Mungu, kila mmoja na huluka yake. Kwa kauli hizi nina uhakika taratibu taratibu itafika mahali kila mmoja ataelewa.
Kwanza nimshukuru Mheshimiwa mbunge, katika mtu ambaye amekuwa ni msamehelifu katika mambo mengi ambayo yanatokea katika wilaya yetu. Mimi nasema Mheshimiwa mbunge ni kiongozi, na huwa mara nyingi yeye akizungumza jambo basi limeisha pale pale, kwa sababu kuna watu amewapa hata vifaa vya kufanyia kazi, wamediriki kumtukana, lakini bado hajawanyang'anya. Kwa hiyo mimi niseme Mwenyezi Mungu aendelee kumpa hikima na aendelee kuiongoza Mbarali na asisikilize majungu.
Anaitwa Riziki Idi Mwalowe, ni katibu wa wanawake kata ya Rujewa, vile vile ni katibu, ni kaimu katibu wa UWT wilaya ya Mbarali. Kwa kweli mbunge amefanya kazi nyingi sana katika wilaya ya Mbarali, hatujaiona mbunge kama huyu. Ameweza kutoa pawatila kila kijiji, ameweza kutoa mabati kila shule katika kila kata zote 24 za wilaya ya Mbarali. Pia vile vile ametoa simenti kwenye shule zote za kata katika wilaya hii ya Mbarali.
Kwa kweli tunamshukuru, ni mbunge wa kipekee kwa kweli, hajawahi kutokea wilaya ya Mbarali. Kwa kweli tunamshukuru, ametuunganisha na anazidi kutuunganisha kwa sababu mambo anayofanya haijawahi, ni mbunge wa kihistoria huyu.
Na mbunge wa wilaya ya Mbarali Harun Mula, umezungumza maneno makubwa sana katika iftari hii ya leo kwamba watu kuomba msamaha, wasameheane, kuna baadhi ya ndugu wamekukoseana.
Kwa kweli ndugu zangu waandishi, kitu kikubwa katika mwezi wa Ramadhani ni watu kufanya ibada zaidi na kusameheana. Tukaeni kwa upendo, kwa ukweli, tuheshimiane, tuvumiliane. Hakuna mtu ambaye hana mapungufu. Lakini inapotokea mapungufu, watu wanatakiwa mnaitana, mnaelezana, mnatatua, mnaondoa tofauti zenu.
Zungumzia jambo la kupigwa madongo, kuchukizwa, kuumizwa. Tatumia fursa hii sasa kuwaeleza sasa kwamba umetoa kinyongo chote kwa wale ambao walikukwaza.
Kwa dhati ya Mwenyezi Mungu kabisa, kwa dhati ya Mwenyezi Mungu kabisa, na Ramadhani sina kinyongo na mtu yote. Lakini nimeeleza pale mwanzo kwamba kama kuna mtu au wazee wakaona kwamba mimi siwezi kuona kisogo changu, kama kuna dosari ambazo mimi ninazo nielekezwe, na kama kuna lolote mimi niko tayari kukubali adhabu.